Eh? Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha Wakenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais, na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini, eh? Na hatusemi tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunakubaliana hiyo? Yeah. So tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi tuweke ujinga kando na tuongoze watu wetu kwa njia ya haki. Ama nyinyi mnasema nini watu wa Meru? Si ni hivyo mzee? Eh. Sasa mimi ningekuwa nasema mimi ni Mkale, ningekuja hapa Meru? Si ni ujinga ile ujayo na siku nyingine? Eh, ni ujinga mbaya.